Audio Jungle.
Ninaomba ufungue kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mlango wa kwanza. Anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema. Bwana akamwambia akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Sawa sawa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na watu wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Maneno haya yanatamkwa, Biblia inasema Bwana akamwambia Yoshua. Usije ukafikiri kwamba alikuwa anamtokea na kana hivi wanaongea. Sawa sawa. Amesimama hapa hivi anasikia sauti. Sasa angalia maneno ambayo ninayokuelekeza sasa hivi. Angalia kilichomtokea Joshua ambaye Mungu amemwambia nenda, alafu anamwambia amua, alafu anamwambia uwe jasiri. Sikiliza, ikawa baada ya kufa kwake mtumishi wake kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Unaona maneno hayo? Halo? Mungu anasema pale ambapo ninyi mtakapokanyaga, yaani ukikanyaga tu Mungu ameandika kwamba ni pa kwako. Ukikanyaga tu ameandika kwamba ni pa kwako. Yaamini hayo maneno mwaka 2025. Tuko pamoja? Okay. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. 5, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, kama nilivyomwapia nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Anamwahidi Musa. Nani? Joshua. Namba 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi, maana ni wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie maana ni wewe utakayewalisha chakula ndugu zako. Mwambie maana ni wewe utakayewasomesha watoto wa dada yako. Mwambie maana ni wewe utakayewalipa watu mishahara. Maana ni wewe utakayekuwa sababu ya watu kutajirika. Maana ni wewe utakayewaajiri watu kwenye duka lako. Maana ni wewe utakayewaajiri watu kwenye kampuni yako. Mwambie maana ni wewe. Ndiyo, ndiyo. Mstari wa 6 anasema uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. 7, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa mwingi. Manake ndio uwe na moyo wa ushujaa, lakini ushujaa uwe mwingi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hawezi kumwambia uwe hodari kama hakuna vita mbele. Ukumbuke Mungu amekuahidi baraka, sawa sawa. Amepanga uende ufike mahali mambo fulani yawe, lakini anapotaka uzifikie zile baraka kuna vita. Umefika mwaka 2025, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kuna majaribu mengi yanakupata. Nikawafundisha jana nikasema usikubali kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu kulalamika sio tabia ya Mungu. Mungu anaweza kukuletea fedha, anataka akupe. Hawezi kukupa fedha ni mpaka akuletee majaribu kwanza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Anakuruhusu upitie mitihani. Biblia inasema Mungu amjaribu mtu, lakini sasa mtu anajaribiwa na yale anayoyapitia. Tuko pamoja?
Kwa hiyo unapokuwa unapitia yale majaribu sasa, shetani hawezi kukubali umiliki kile ambacho hukuwa nacho, ni mpaka upite kwenye moto kwanza. Kwa hiyo ni sawasawa na mtu anayesoma shule. Unataka kuingia darasa la kwanza, unataka kuingia darasa la pili, form 4, lazima kuna mtihani utapewa. Mtihani ndio kipimo pekee kitakachokupima wewe kwamba unafaa kuingia daraja jingine. Mtihani utakuchuja. Tuko pamoja? Na hata kwenye maisha ni vile vile, lazima kuna baadhi ya mambo yatakuchuja. Unachujwa. Hauwezi kumiliki hivi hivi. Lazima kuna baadhi ya mambo yapitie. Utakapopita pale sasa, wakati unapitia kwenye ule wakati, alafu ukajijengea tabia ya kulalamika, tayari zile baraka ambazo Mungu aliahidi uzipate zinachukuliwa. Ndiyo maana sasa nikakufundisha habari za mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu kwenye Biblia naona kuna baadhi ya mambo makubwa ambayo Mungu anataka kuyafanya. Mungu amempa mali, amempa utajiri, amempa kila kitu. Alafu baadaye sasa tunamuona Lucifer amekwenda mbele ya uso wa Mungu, anamwambia amesimama, alafu Mungu anamuuliza, umemuona mtumishi wangu Musa? Nani Ayubu? Anamwambia ndio nimemuona. Alafu anamwambia si ni wewe? Wewe ndiye uliyemzunguka. Wewe ndiye uliyempa utajiri. Wewe ndiye uliyempa watoto. Umempa familia. Umempa kila kitu. Umemzunguka pande zote. Kumbe inawezekana sasa Mungu ukamuomba akakuzunguka pande zote, kila mahali. Yeye analalamika, anamwambia mimi nashangaa, sielewi, kwa sababu nikimfata Ayubu ninamkuta wewe umemzunguka pande zote. Mungu akuzunguke pande zote kwa jina la Yesu. Mwangalie mwenzako mwambie Mungu akuzunguke pande zote kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu akuzunguke pande zote kwa jina la Yesu. Anamwambia wewe ndiye uliyemzunguka pande zote. Anamwambia. Kwa hiyo Mungu akamwambia, aha, kwa hiyo wataka kufanya nini? Anamwambia nipe tu, nipe dakika chache alafu uone. Alafu shetani angalia alivyo mnafiki. Mara nyingi huwa nawaambia kwamba mashetani wanakwendaga mbele ya Mungu kwenda kuwashtaki watu. Na ndio maana Biblia inasema shetani ni mshtaki wa ndugu zetu. Angalia shetani jinsi alivyo. Unaweza ukawa umekaa hapa hivi, unajiona kadogo kadogo namna ulivyo, alafu unaona kama shetani hivi hakujui. Ukumbuke kinachomfanya shetani akujue sio umbo, ni nyota inayong'aa. Nyota. Nyota yako ndiyo inayomfanya shetani agundue wewe ni nani. Nyota. Kuna baadhi ya watu wako hapa nyota yao inawaka hatari. Hata mtu akiwa Marekani anaweza kugundua. Mchawi akiwa Marekani akaangalia anga la Tanzania anaona nyota moja inang'aa sana, maana yake ni mtu mmoja. Ila wewe huwezi ona. Tuko pamoja? Kwa hiyo anakwenda mbele ya uso wa Mungu anamwambia, Bwana, Ayubu ni mnafiki. Mungu, Ayubu ni mnafiki, ni muongo. Kasome Biblia vizuri itakwambia, kitabu cha Ayubu. Anamwambia Ayubu ni muongo, alafu ni mnafiki, anadanganya, anajifanya na kupenda, lakini ni kwa sababu ya mali alizo nazo. Mungu anasema Alafu shetani anaomba kibali, anamwambia naomba unipe nimjaribu alafu utaona. Mungu akamwambia haya, nenda. Sikiza maneno hayo. Mungu anamwambia nenda, kamjaribu, kafanya ambavyo utakavyoweza, kwa sababu kila kitu kiko kwenye mikono yako. Alafu anamwambia ila usiguse roho yake. Halo. Tunamuona shetani ametoka. Biblia inasema shetani akatoka mbele ya uso wa Mungu akakwenda kwa Ayubu. Angalia matukio yaliyotokea sasa. Baada ya kwenda kwa Ayubu, tukio la kwanza, Ayubu alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na kondoo, alikuwa na ngamia, alikuwa na punda. Wachungaji wako polini wanachunga. Ukumbuke shetani ametoka mbele ya uso wa Mungu, ameambiwa aende akampige Ayubu. Tunakuja kuona baada ya muda mchache taarifa inatokea ya wachungaji waliokwenda kuchunga, wanakuja mbele ya Ayubu wanamwambia, Bwana wetu, tulikuwa tukichunga katika msitu fulani, ghafla wakatokea Waseba majambazi, wakaja wakatupiga, wakachukua mpaka mifugo wakaondoka nayo. Ayubu akatulia akasema, hii ni hasara kubwa sana.
Ukumbuke pale Ayubu hajagundua kama Mungu anamjaribu. Hajagundua bado. Bado hajajua. Wakampiga kwa maneno, wanamwambia kondoo wameibiwa, ng'ombe wameibiwa. Mara ya pili ikawa vile vile. Alafu baadaye anakuja kupata taarifa kwamba watoto wake walikuwa kwenye nyumba sehemu mahali wamekusanyika, ghafla nyumba imedondoka imewaua wote. Tukio hilo la pili. Anashangaa amekaa, anasikia matukio tofauti tofauti, akapigwa, akafilisika, akabaki yeye na mkewe. Shetani alipomaliza kufilisi mali zake zote, akaja kwa Ayubu, akaanza kumtandika. Tunamuona Ayubu ana vidonda mwili mzima. Kwa hiyo tunaanza kugundua sasa kwamba kumbe shetani anaweza kwenda kwenye maisha ya mtu, ukamuona mtu ana mavidonda mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Shetani anaweza kwenda kwenye maisha ya mtu, tukaangalia kuja kumwangalia mtu, tunamuona mtu ameibiwa gari yake, hana tena. Shetani anakwenda kwenye maisha ya mtu, tunaona mtu anakuja dukani, uko nafanya M-Pesa pale, unashangaa tu ghafla anakuongelesha kijana mmoja, anapiga story na wewe, unafanya muamala, unamrushia hela, ghafla hela inaingia sehemu nyingine. Unashangaa tu, hey, nimepata hasara 700,000 nzima, 800,000 nzima, milioni nzima imepotea, imeibiwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Nashangaa mtu amefilisika. Iko hivyo, lazima ujue. Kwa hiyo tunamuona sasa Ayubu amepata matukio mabaya, baadaye amepigwa mwili mzima, amekuwa maskini. Alafu akiwa maskini yuko ndani ya nyumba yake, hana fedha, watoto wamekufa, mifugo imeibiwa, amebaki mwenyewe, marafiki wote wamemkimbia. Kilichotokea, Biblia inasema Ayubu hakumnena Mungu kwa upumbavu. Kwa nini Ayubu hakunena upumbavu? Mke wake akamfuata akamwambia, bwana wangu, si umkufuru Mungu ukafe. Alafu anamwambia, utashikamana na huyo Mungu wako hata lini? Alafu anamwambia, mkufuru Mungu ufe. Unaelewa maana yake? Maana yake wewe unatakiwa ulalamike, uongee maneno magumu mbele ya huyo Mungu, kwa nini akutese? Alafu tunamuona Ayubu anamwambia mkewe, wewe umenena kama mmojawapo wa wanawake wapumbavu.